Ex wa Juma Jux Karen Bujulu amefunguka maneno mazito sana leo kwenye peji yake ya Instagram kuhusiana na uhusiano wake na Jux. Ameandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story, huu ni ujumbe aliouweka kwa lugha ya Kiingereza ila nimeutafsiri kwa Kiswahili na nitakusomea kwa lugha ya Kiswahili. Ameandika, nimekaa kimya kwa muda mrefu huku watu wakivuruga jina langu na kusambaza uongo kuwa sikuwa mwaminifu. Hapana, sikusaliti ama sikuwa msaliti. Mimi ndiye nilifanyiwa usaliti. Nilivumilia sana nikasamehe mpaka pale niliposhindwa tena ndipo nikaondoka. Sikuongea mapema kwa sababu sikuona sababu ya kujieleza mtandaoni, lakini cha kushangaza kila ninachoweka mtandaoni hubadilishwa na kuonekana kama kinamhusu yeye. Ni wazi kabisa nimesonga mbele ama nime move on. Kwa sasa nimepona na naahidi sitaki kitu chochote wala kumrudia yoyote. Kwa moyo wa dhati nawatakia kila mmoja amani, naomba tu niwe nje ya haya mambo ambayo nimeshayafunga kitambo. So analalamika kwamba ameamua leo kuongea kwa sababu kila post anayoiweka watu ambao wanamfollow kwenye page yake ya Instagram wamekuwa wanaona kama anatupa dongo kwa Juma Jux. Kumbe yeye amesha move on na anaishi maisha yake tu. Lakini kwa mara ya kwanza anaeleza ukweli wa kile ambacho kilisababisha yeye akaachana na Juma Jux. Kwa upande wake anasema Jux alikuwa akimsaliti na alivumilia mpaka pale alivyoona hawezi tena kuvumilia, akaamua kuondoka. So hataki kuona watu wanamshambulia kwenye comments na nini, kwamba kila post anayoweka wanahisi inamhusu Juma Jux, ila yeye amesha move on na anawatakia kila laheri. Ana maisha yake mengine kabisa. Ni mara ya kwanza anafunguka kiukweli tangu aachane na Jux. Sio Jux, sio Karen Bujulu alishawahi kueleza sababu ya kuachana kwao. Ilitokea tu hivyo, kila mtu akashika hamsini zake, maisha yakaendelea. Sasa hivi Jux ameingia kwenye ndoa na Priscilla na ana maisha yake mengine. Karen Bujulu naye amekuwa akiendelea na maisha yake, ingawa ndo hivyo anaumia kuona kwamba kila post anayoiweka, hata kama kaandika kitu ambacho kinahusu mambo yake tu binafsi, watu wamekuwa wakikiona kama anapiga dongo ama anampiga madongo Juma Jux. So anasema hataki jina lake lihusishwe kwa namna yoyote ile na mambo ya Jux, na anawatakia kila laheri kwenye maisha yao mapya. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo na mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.